Italy katika mpango kupitia mpango wa COVAX wametoa hela nyingi, lakini pia wanataka kuhakikisha kwamba ule mchango wao katika COVAX unazifikia nchi za Afrika. Amesikitishwa sana kuona sasa hivi kwamba Afrika nzima haijafikia hata zaidi ya asilimia 10 ya chanjo. Kwa hiyo amesema kwa mfano kama waamini kwa upande wa Italy wataipa kipaumbele sana na kuhakikisha kwamba hizo chanjo zinafikia Afrika. Lakini pia amesikitishwa kwamba katika nchi 20 Afrika inawakilishwa na ina mtu mmoja, I mean, na nchi moja tu ambayo ni South Africa. Kwa hiyo ameona kwamba ni muhimu sasa kuwa angalau hata kupitia African Union kwamba kunakuwa na hiyo partnership ya kuhakikisha kwamba matakwa ya Afrika yanazingatiwa katika mikakati ya G20. Mkutano huu umetupa fursa moja of course ya Tanzania kuweza kujulikana vipaumbele vyetu na hasa kurudia yale ambayo Mheshimiwa Rais ameyasisitiza wakati akihutubia Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kwamba sisi tunathamini sana kwenda pamoja, ushirikiano wa pamoja, tunathamini sana partnership, lakini na kuhakikishia kwamba anaweka kipaumbele katika masuala ya jinsia, usawa wa jinsia, anaweka kipaumbele katika masuala haya ya tabia nchi, ya mabadiliko ya tabia nchi, anaweka msisitizo of course zaidi zaidi na zaidi jinsi ya kupambana na hili janga la COVID kwa pamoja, na kwamba Afrika, Tanzania ipewe haki yake.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.